Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa SD Recap Movie? Leo ni time nzuri sana ya kuweza kupata mzigo mzuri unaitwa Two Lines. Yes, humu ndani kuna mastaa wakubwa kabisa ambao wameigiza kwenye hii movie. Na movie yetu inaanzia hapa. Movie bwana inaanza kumuonesha mzee mmoja hivi aliyotambulika kwa jina la George. Alikuwa na mke wake anaitwa Arie, ambaye mke wake bado alikuwa bado msichana, alafu mzee age imekwenda mno. Unaweza kusema watoto wa mjini ama mabinti wanakuambia hiyo ndo saizi yao inawatosha, wanachoangalia zaidi pia maslahi. Unajua wazee bwana hawa tayari wameshazivuna sana, kwa hiyo wanazo kwelikweli. Mambo yakaendelea hapa na pale, namna mzee ambavyo alikuwa romantic sana kwa mke wake. Yeah, mzee alikuwa ni noma kwelikweli. Sasa bwana, kuna siku moja wametoka zao nyumbani wameelekea supermarket. Baada ya kufanya fanya shopping pale supermarket, wakati anakulipia hela mzee akawa anajikuta hana chochote mfukoni. Kwa hiyo ilimlazimu Mr. George atoke zake pale supermarket kwenda kwenye gari yake kwenda kuchukua kadi ya bank ili aweze kulipia mzigo wao waliochukua pale supermarket na kuondoka. Ilo anafungua gari lake, anataka kuchukua kadi ya benki, kuna mtu ama tuseme mhalifu au kwetu tunaita kama kibaka, akatokea akamuonyeshea kisu, anataka kumpola kile ambacho yuko nacho. Ghafla akatoka kijana ambaye huyu kijana anaitwa Ben, ndiye akamsaidia ule mzee George, na mwisho wa siku mzee George alifurahi sana na kumshukuru kwa kiasi cha kwamba akafanya maamuzi ya kumchukua na kumpeleka nyumbani kwake na kuanza kuishi naye, kwa maana kwamba Ben akaanza kwenda kuishi kwa Mr. George. Sasa Arie mke wa Mr. George kama hakulizika sana Beni ujio wake pale nyumbani, lakini mwisho wa siku alibidi akubali tu, kwa sababu tunaona kwamba mzee mwenyewe George ndiye ameridhia na amekubali kwa sababu aliweza kuokolewa, unaweza kusema maisha yake na kibaka ambaye alikuwa anataka kumzuru, pengine ingekuwa ni shida kwake, na ukizingatia ni age ya Mr. George tayari ishakwenda. Yes. Sasa maisha pale ndani akawa anaendelea, mwisho wa siku akawa anafanya fanya usafi mule ndani, ndio shughuli zake zilikuwa ni kubwa zaidi. Akawa anapika msosi Mr. George pamoja na mke wake Arie wakawa wanakula. Sasa kuna siku moja wakati wanaandaa msosi, ndio tuseme ilikuwa kama ni siku yake ya kwanza hivi kuandaa msosi Ben, wakati ameandaa amewakaribisha pale Mr. George pamoja na mke wake Arie, mke wa Mr. George kwa maana kwamba Bi Arie akamwambia Ben, kionje hiki chakula. Yaani kama alikuwa anamtilia mashaka fulani kwamba inawezekana kuna chochote hivi atakuwa anakiweka ndani yake ili awapoteze mali zile ziwe za kwake. Si unajua tena uoga ndio mtaji pia. Basi of course Mr. George hakupendezewa na kile kitu, lakini mwisho wa siku alibidi akubali kauli ya mke wake. Basi Ben akabidi achukue kile chakula aonje cha kwanza, akaonje cha pili, akanywe pia na juisi pamoja na maji. Mwisho wa siku walivyolizia kwamba hakuna chochote ambacho kimemzuru Ben, ndio Mr. George pamoja na mke wake Arie wakaanza kula, na Mr. George akapenda sana kile chakula ambacho amepika Ben na kumsifia kwamba yes, ni kijana ambaye unapika chakula kizuri sana. Ya, mle maisha ndani akawa anaendelea. Mr. George akawa anaishi na Ben kama mtoto wake, anapanga mikakati naye mingi sana, na of course alikuwa ameplan kupanga kumsogeza kupata kumtafutia ofisi ya kufanya kazi ili maisha yake Ben mwisho siku naye akawa na maisha yake, aje kuwa na familia yake. Ni wazee ambao hawanaga roho ya kukunja wala nini, kwa hiyo akawa anaishi na Ben kama mtoto wake. Maisha yakazidi kusonga mbele, lakini Arie ambaye mke wake na Mr. George kuna viashiria fulani akawa ameanza kuvionyesha kwa Ben. Ben ni kijana fulani kama mnavyomuona hapo, ni kijana fulani vimbavu, vijana wanaita six pack wenyewe. Yes, mwili umejazia, na ukimwangalia Arie ni bado na yeye ni mwanamke ambaye yuko makamu. Yes, bado umri wake unaruhusu kuwa na watu kama wale. Sasa kuna siku moja Ben ambapo alikuwa anafanya mazoezi nyuma ya jiko ya nyumba hiyo, basi mke wa Mr. George bibi Arie akawa ameingia pale. Kuingia akasifia jikoni kwamba jiko limekuwa safi sana. Kuchungulia dirishani ama kutupia macho yake dirishani, anamwona Ben anafanya mazoezi. Yule bibi Arie akaanza kuvutiwa. Wakati huo Ben alikuwa hajui chochote ambacho kinaendelea wakati anaendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo tukaona tu Arie anavutiwa, anang'ata lips, midomo yake inacheza huku na kule. Ghafla mzee akatokea Mr. George, mume wake bwana. Lakini bahati nzuri Mr. George akaanza kumuita my wife. Arie akashtuka na mume wake akamuuliza kwani una shida gani? Arie akaanza kuzugazuga akihofia kwamba mume wake akichungulia dirishani akimkuta Ben inaweza ikawa soo nyingine. Bahati nzuri Mr. George anachungulia dirishani anaona hamna kitu. Anamuuliza mke wake, kwani ulikuwa unaangalia? Nikamwambia nilikuwa tu niko confused, kwa hiyo nilikuwa naangaza angaza tu macho nje na nini, lakini niko normal, naomba unikumbatie mume wangu. Mwisho siku ikawa so imewa hapo. Yes, maisha yakaendelea mule ndani, lakini sasa tukaona Arie akaanza kuvutiwa zaidi na Ben.
Kuna siku moja bwana, ikawa Ben yuko zake chumbani ametulia, ghafla Ari akamwacha kule mume wake Mr. George, akainuka kitandani na kumfuata Ben alipo. Mwisho wa siku sasa Ben naye alikuwa ashaelewa codes, unajua tunasema ukishakuwa na D mbili unaelewa, ama kama umesoma zako Cuba huko utaelewa. Kwa hiyo akawa alivyomuona Ari usiku ule akajua huyu kuna kitu anakitaka, na kweli bwana, kumbe Bi Ari alikuwa anahitaji kwa karibu zaidi ya urafiki, kwa hiyo alikuwa anamhitaji zaidi Ben kwenye mahusiano. Yes, Ali alivyoingia mule ndani, Ben akaongea ongea naye maneno mazuri, anajua unajua kabisa kwamba unavutiwa na mimi na vitu kama hivyo. Mwisho siku akamsogezea lips, wakajikuta wanapiga romance moja matata kweli kweli, mpaka mwili unasisimuka hivi. Ya, baada ya hapo Ali hakutaka kuendelea na chochote, akarudi ndani kwa mume wake, licha kwamba mume wake alikuwa ameshtuka, akaona mbona mke wangu hayupo na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku maisha ya Ari na Ben wakajikuta wameingia katika wimbi la mahusiano makubwa. Kila siku wakawa wao ni kupeana raha za dunia, utamu ukawa unapeana kila usiku night. Ari anamwacha mume wake Mr. George, anamkimbilia bwana Ben. Ben mwenyewe anaendelea kukanda, anakanda vile ambavyo inavyopaswa kukandwa. Yes, na namna ambavyo vijana wakipata show kama hizo basi wanazikazia kweli kweli. Kwa kila siku mzee wakawa wanapeana zile raha kila mida fulani usiku mzee watu kashajichokea sana, unakuta huyo Bi Aria anakwenda zake kwa Ben, Ben anafanya shughuli zake, wanaongea mambo yao, kwa wakajikuta tayari wameingia kwenye mahusiano. Sasa bwana, kuna kuelekea huko mbele tunaonyeshwa kwamba yule mzee kuna siku moja baada ya kumaliza kula chakula yeye na mke wake Aria, basi yule mzee akawa anaongea na simu. Ghafla yule mzee akaanza kukohoa kohoa kohoa, Mr. George akadondoka chini. Tunamuona Aria anamuita Ben aje amsaidie, lakini Ben anafika anamwambia kwamba huyo kashakufa, hahitaji tena msaada. Mwisho siku tukaona tu kwamba msiba pale nyumbani, akaja askari mpelelezi kuja kuongea kwamba kile kifo cha huyu mzee George kama cha kutatanisha hivi, inaonekana kuna namna fulani iliweza kufanyika. Of course uchunguzi ukawa unaendelea kwa namna hiyo. Mtu ambaye alikuwa anaitwa sana kituo cha polisi alikuwa ni Ben, wakimshuku kwamba inawezekana alikuwa amefanya mauaji kwa Mr. George kwa nia tu ya kuchukua pengine mali alizokuwa nazo Mr. George, pamoja hata na ikiwezekana kumuoa na mke wa Mr. George ambaye Ari. Na kweli bwana, mwisho wa siku ukweli ukaja kufahamika kwamba bwana Ben ndiye aliyehusika katika kufanya mauaji ya Mr. George, kwa maana kwamba kwenye kile chakula ambacho kilikuwa kwenye sahani ambayo alikula Mr. George ndio kilikuwa kama kimetuliwa vidawa fulani ambavyo vilimpelekea huyo mzee kukata moto, na mwisho wa siku mzigo wetu unaishia hapo.